Naam, asante kwa kuendelea kutuchagua. Hii ni Channel 10 Plus habari. Alikuwepo hapa Fatuma Hassan ambaye ametuletea habari za kitaifa, kimataifa na biashara, na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Tayari niko hapa golikipa wa kisasa wa mpira sweeper Eden Bahati kukujuza mengi ya kimichezo ambayo yamejiri viwanjani, nikianzia hapa nyumbani Tanzania. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amewataka maafisa utamaduni na michezo nchini kuhamasisha uwekezaji katika sekta ya michezo, sanaa na utamaduni ili kukuza uchumi na ajira. Akizungumza wakati akifunga kikao kazi cha 16 kilichofanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha International Conference Center jijini Arusha, Msigwa amesema zipo fursa nyingi zikiwemo utengenezaji wa filamu za utamaduni wa Kitanzania, ujenzi wa vituo vya michezo na mazoezi, pamoja na kuanzisha migahawa ya vyakula vya asili, hatua itakayosaidia kukuza, kulinda na kutangaza utamaduni wa Tanzania kimataifa. Aidha, Msigwa amebainisha kuwa kanga ni zaidi ya vazi, akieleza kuwa imebeba ujumbe unaoonyesha utambulisho, utamaduni na maisha ya Mswahili, hivyo ni muhimu kuitangaza na kuhifadhi kama sehemu ya urithi wa taifa.
Ngoma zile ni biashara, vyakula vya Mtanzania ni biashara, mavazi ya Mtanzania ni biashara. Kule Songea kuna mambo mengi kweli yamefanyika tangu enzi ya Majimaji. Sijawahi kuona filamu hata hii moja. Ukienda pale unakuta kuna kaburi walizikwa wale mashujaa wa Majimaji 67 kwenye kaburi moja. Ukienda kule Maposeni kule unakuta makaburi ya wapiganaji wa Majimaji, watu juu yake wanalima mihogo. Sisi wenzenu kwenye wizara yetu hii, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tumechukua vazi la kanga, tumekwenda kulipelekea maandiko UNESCO, linakuwa moja ya utambulisho wa Mtanzania. Kanga imebeba ujumbe mzito na mambo mengi ya kumtambulisha Mswahili. Vazi lile la kanga tukishakamilisha mchakato ni bidhaa ya utalii, ni biashara. Kuna mtu asiyependa kuvaa kanga kwa wanawake, kina mama? Saizi mpaka wazungu wanavaa kanga.
Tuelekee huko mkoani Tabora ambapo mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tanzania TAF, Shabani Msangi ametembelea timu ya watu wa soka wenye ulemavu ya Unyanyembe mkoani Tabora, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya ligi kuu inayotarajiwa kufanyika mwezi Julai mwaka huu. Aidha, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu mkoa wa Tabora Mauridi Mwikalo ametoa wito kwa wadau mbalimbali kujitokeza kuisapoti timu hiyo, akibainisha kuwa bado wanakabiliwa na changamoto ya vifaa muhimu vya michezo. Naye kocha wa timu hiyo Hamadi Simba amesema maandalizi yanaendelea vizuri kuelekea ligi hiyo, huku akiwahamasisha wachezaji zaidi kujitokeza kujiunga na kikosi hicho, na ameongeza kuwa ana imani kubwa kwa ifikapo muda wa mashindano timu hiyo itafanya vizuri na kuiletea heshima Tabora.
Tumekutana na changamoto kwa ndugu zetu wa Unyanyembe, changamoto ambazo wana uhaba wa vifaa vya michezo kwa maana ya jezi, viatu, magongo ya kuchezea. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wakazi wa mkoa wa Tabora, wadau wa michezo waweze kujitokeza na kuweza kuwashika mkono ndugu zetu wa Unyanyembe ili kuwawezesha kufanikiwa kupata vifaa.
Sisi lengo letu kubwa ni kuwatoa walemavu katika utegemezi na kuwapa ajira, kwa sababu mpira ni ajira kama ajira zingine. Kwa hiyo kwa nafasi hii nachukua nafasi hii kuomba wadau wote waliopo nje ya Tabora na ndani ya Tabora wasapoti timu hii ili tuweze kufikia malengo na kuwapa ajira za kudumu watu wenye ulemavu.
Na wengine waliopo wilayani wapi mkoani waje, tuna nafasi bado, ligi bado, lakini sisi tunaenda vizuri. Itakapofika wakati wa ligi tunategemea kufanya maajabu Tabora. Na vijana wengi wazuri, ningefika Dar es Salaam watu watawakubali. Niwaombe wadau popote pale watushike mkono, kuwasaidia vijana wangu hao wana moyo, lakini wanaona hawana jezi, mipira na crutch zinatusumbua. Tukipata hiyo vitenda kazi inshallah.
Huko mkoani Tanga, uongozi wa klabu ya Coastal Union ya jijini Tanga umewataka wadau, mashabiki na wanachama wake kununua vifaa halisi ikiwemo jezi za msimu husika ambazo kwa sasa zinapatikana baada ya kuanza msimu bila ya kuwa na jezi mpya. Wito huo umetolewa kupitia afisa habari chini ya afisa habari wake Hussein Mchomvu, ambapo amewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi kwa sasa Kununua jezi ambazo zimeshatangazwa kwa bei nafuu ili kuongeza pato la klabu hiyo.
Nafahamu tangu juzi tumetambulisha jezi zetu mpya ambazo tutaanza kuzitumia katikati ya msimu huu, nikimaanisha mzunguko wa pili wa ligi kuu NBC. Kumekuwa na maswali mengi namna gani jezi hizi zinapatikana. Jezi ya nyumbani hii hapa, jezi nyekundu home kit, lakini pia tuna jezi nyeupe ya away hii hapa, kwa size zote zinapatikana. Jezi ya tatu third kit hii hapa. Hizi jezi zinapatikana kwa shilingi 30,000 tu ya Kitanzania, kwa size medium, large, XL to XL mpaka 4XL.
Nima Coastal Union kutoka Tanga, na taarifa hiyo inatuwekea utuo kwenye habari za michezo kitaifa. Kwa sasa tukaangaze yale ambayo yamejiri medani za kimataifa, tuungane na msimulizi wetu.
Katika medani za kimataifa, kiungo wa klabu ya Manchester City ya huko nchini Uingereza, Bernardo Silva anatarajiwa kuondoka katika kikosi hicho mwishoni mwa msimu huu wa mwaka 2025-2026. Taarifa kutoka jijini Manchester zinaeleza kuwa nyota huyo raia wa Ureno ameonyesha nia ya kutafuta changamoto mpya baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa mafanikio makubwa kwa miaka 10 tangu wasajiliwe kutoka klabu ya Monaco ya nchini Ufaransa. Silva amekuwa miongoni mwa wachezaji muhimu chini ya kocha Pep Guardiola, akichangia mafanikio ya timu hiyo ikiwemo kutoa mataji ya Ligi Kuu Uingereza pamoja na michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Ulaya. Ripoti zinaeleza kuwa klabu kadhaa zimeanza kuonesha nia ya kumsajili kiungo huyo zikiwemo FC Barcelona, Juventus, Inter Milan pamoja na timu nyingine za Ulaya na Mashariki ya Kati. Kuondoka kwa Bernardo Silva kutakuwa pigo kwa Manchester City na mwisho kwa kipindi muhimu cha mafanikio kwa mmoja wa wachezaji wake tegemeo. Mimi ni Winga Teleza, Witness Ngalawa.
Asante Witness Ngalawa alimaarufu kama Winga Teleza kwa kutujuza habari za michezo medani za kimataifa kwa umakini wa hali ya juu. Na sasa ni wasaa habari za burudani, ambapo mwanamuziki maarufu duniani Celine Dion ametangaza rasmi kurejea jukwani baada ya kukaa nje ya muziki kwa takriban miaka 4 kufuatia kuugua ugonjwa adimu uliokuwa umeathiri sauti yake pamoja na uwezo wa kutembea. Nyota huyo anaifahamika kupitia nyimbo zake maarufu kama My Heart Will Go On na Because You Loved Me. Anatarajiwa kufanya maonyesho 10 makubwa katika ukumbi wa Paris La Defense Arena kuanzia Septemba hadi Oktoba mwaka huu mbele ya mashabiki wapatao 400,000 kwa kila onesho. Tangazo hili limekuja sambamba na maadhimisho ya siku yake ya kuzaliwa ya kutimiza miaka 58, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Dion ameeleza kurejea kwake jukwani kama zawadi bora zaidi maishani mwake. Akizungumzia hali yake ya kiafya, Dion amebainisha kuwa anaendelea vyema huku akiendelea kufuatilia matibabu na ushauri wa madaktari kwa karibu zaidi, hatua inayowapa matumaini mashabiki wake duniani kote wanaomsubiri kwa hamu kumwona akirejea jukwani. Naam, kufikia hapo hatuna la ziada kutoka kwenye chumba chetu cha habari za michezo na burudani. Kwa niaba ya wote, mimi ni golikipa wa kisasa wa mpira Sweeper Eden Bahati, nirejeshe matangazo haya kwake Fatuma Hassan kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima ya leo kutoka hapa Channel 10 Plus.